Ninaendelea kufanya deliverance na natabiria moja kwa moja, kwa sababu nikitamani tutabirie moja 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 kwa moja itakuwa ni nani? Mwamshe huyu binti. Huyu binti hapa, yeye ni mizimu. Mamake huyu hapa ni mizimu, huyu hapa ni mizimu, sawa? Mizimu ambayo imekaa kwenye damu na inasababisha kukamata mifupa na damu yake na nyama. Ni mizimu ndio inaishi, inamfanya azidi kuwa mtu wa kawaida, maumivu na kumzuia asiende popote na asifanikiwe katika chochote. Ni mizimu, na ndio maana leo Mungu wa roho manabii, Kristo ninayemtumikia amefanya hilo leo. Nina uhakika ni mara ya kwanza huyu binti afunguliwe leo ndani ya kanisa hili. Ninatangaza kwa jina la Kristo aliyonifunulia haya juu yako katika damu ya Yesu. Mizimu, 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 msogezeni, msogezeni kidogo, sogezeni hapo. Mizimu, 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 mizimu. Nipe ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake. Asante Mungu wa roho manabii. Sisi ni nuru.
Subiri.
Kanisa pekee ndio limepewa mamlaka, mamlaka ya kutisha kuzimu, mamlaka ya kukamata kuzimu, mamlaka ya kunyang'anya.
Manga manga.
Leo kwa mamlaka ya kitume niliyopewa. Toeni hizo ndala jamani, hizo. Kitume niliyopewa, kwa nguvu ya kitume niliyopewa, ninatangaza leo juu ya maisha ya mtoto huyo ya kwamba mizimu kutoka katika ukoo wa Ma kwa muda mrefu uliomwikalisha chini kama alivyohitaji kwa jina la Yesu, ninaamua kwa jina la Yesu ya kwamba binti huyo anaamushwa sasa, anaamuka sasa, aliamuka sasa, wewe sio wa chini tena, aliamuka sasa, moja mbili tatu, aliamuka sasa, inawasha moto, aliamuka sasa, hautakaa tena chini kwenye magonjwa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, moto mkali unawaka kwenye kigoda ulichomwikalisha, umewikalisha kwenye kigoda, kigoda cha magonjwa, ili kwamba asisome, ili kwamba asisome.
Manga.
Ninatangaza, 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 amka, amka, nasema amka, nasema amka, nasema amka. Mahali alipokaa ninapogeuza moto. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Imeisha hiyo. Bwana alipokuwa ameketishwa kwenye kigoda cha kichawi, sasa Ema, ema, ema. Kigoda alichokuwa ameketishwa Gifti, kigoda alichokuwa ameketishwa Gifti, ninakichukua katika ulimwengu wa roho, ninakivunja kwa jina la Yesu, nakitupa chini, nakivunja mara ya kwanza, nakipiga nyundo mara ya pili, nakipiga nyundo mara ya tatu, touch, nakipiga nyundo mara ya nne, nakipiga nyundo mara ya tano, mara ya sita, nakipiga nyundo mara saba, kinavunjika, hakikaa tena kwenye magonjwa. Ni muda wa kusoma, muda wa kusoma. Simamisha. Ninamtabiria mtoto huyu kwa mamlaka niliyopewa na nafasi Yesu aliyonipa, hiyo nafasi iliyo bora kuliko makuhani wa ukoo upande wa babako, makuhani wa ukoo upande wa mamako. Na hiyo nafasi niliyopewa ninaitumia. Mkono nilioweka juu yako, mkono huu ni mkono wa afya katika kila kitu. Natumia sauti na ninatumia haki yangu Ya utumishi inayosema yoyote nitakayemwekea mkono naye atapona. Gift, pokea nguvu ya uponyaji kuanzia sasa. Ni muda wako wa kusoma, ni muda wa kusoma, ni muda wa kusoma, ni muda wa kusoma. Ninamrejeshea daftari, namrejeshea daftari waliokuwa wamechukua. Mtu mmoja nipe peni, nipe peni. Mtu mmoja nipe peni. Mama yake alikuwa wewe una peni, wewe unalia mwenyewe. Sijui nimuulize mama yake.